Tumekutana tena kwa mara nyingine kuzungumzia hali ya mji wetu wa Dodoma ambapo ndio makao makuu ya nchi, ambapo viongozi wakuu wako hapa kama Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu na viongozi wengine wakuu waandamizi wa serikali wako hapa. Katika hali ya kuweka katika mji kuwa shwari, Jeshi la Polisi linaendelea kupambana na uhalifu wa aina zote zote, ikiwemo uhalifu unaohusisha wizi wa magari. Umeona kulikuwa na wimbi wa wizi wa magari hapa Dodoma, lakini sasa tumegundua pia, tumepata taarifa kuna magari yanayoibiwa mikoa mingine kuja kuletwa Dodoma hapa kwa ajili ya kuuzwa au kufanyia uhalifu. Morogoro, Singida, Manyara, Iringa, wote tumejumuika kutokana na taarifa tulizopata kwamba uhalifu unavuka zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo tukifanya kazi kama Dodoma peke yetu bado hatujasaidia makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tukaona ili makao makuu ya nchi kuwa salama ni vizuri pia tukashiriki na mikoa mingine iliyoko jirani ambayo inatuzunguka ambayo nimeitaja hapo kama nilivyosema. Kwa kukaa salama mkoa wa Dodoma kama makao makuu ya nchi unahitaji ushiriki wa mikoa mingine iliyoko jirani, kushirikiana kwa kufanya kazi kwa pamoja. Kwa tulifanya kikao na katika kikao chetu tuliazimia tufanye kazi operation kuzunguka mikoa yote inayozunguka makao makuu ya nchi kufanya operation ya uhalifu na wahalifu, ikiwa ni kupambana na uhalifu. Kwa hiyo haya mnaona magari tunayozungumza ni matokeo ya kukaa pamoja mikoa hiyo mitano na kuamua kufanya operation. Katika operation hizo nimesema tumekamata magari karibu 19, 17. Mtaona aina ya uhalifu uliofanyika ambao unahusisha, tunachosema wito wa kwanza tuseme watu wanaojihusisha na wizi wa magari waache. Lakini ya pili, watu wote wanaopokea mali, wanaopokea magari, wanaosafirisha nao waache. Wanaokata vyuma chakavu au kuuza vipuli kuku waache. Lakini pia Dodoma si sehemu ya soko la kuuza magari ya wizi. Lakini mwisho tuwaambie wananchi wa Dodoma, katika maisha hakuna njia ya mkato. Maisha lazima yaende kwa kufanya kazi, hakuna maisha mkato. Huwezi kununua gari, unatembelea gari, unaweka mke na watoto kwenye gari la wizi. Waache tabia za kupokea mali za wizi, ndio wanaoshawishi uhalifu unafanyika maeneo mengine ya wizi wa magari. Tutakwenda kwenye gari moja moja. Tunao magari kwa mfano, katika magari hayo yamekuwa yakiibiwa na kubatizwa majina ya magari mengine. Mfano, tunataka tujiulize kwa nini magari yanabatizwa majina ya namba za magari mengine? Magari hayo yanayobatizwa yanapatikanaje? Kwa nini gari libandikwe chesi nyingine isiyokuwa ya kwake? Je, magari yanayobandikwa au kuchomelewa chesi yamepatikanaje? Kwa nini magari ambayo yanayopata write off ambayo hayafutwi kwenye mifumo ya usajili wa magari? Haya ndio yanayotupelekea kuwa katika hali hii. Kwa hiyo tumekamata, kwa mfano tumekamata la kwanza tumekamata gari, tumekamata mtu mwenye Herman Steven akiwa na gari T 891 BXY Toyota Premio. Gari hili linatumia kadi na usajili wa gari jingine na limebatizwa gari jingine. Kuna gari T 864 CQA Toyota IST. Tumekamata huyu anaitwa mtuhumiwa ni Athmani Juma Mpambagu, miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Nzuguni. Chesi zimekatwa na kuungwa kibati kingine, vioo vimefutwa na kuandikwa namba nyingine, lakini pia gari limepewa kadi la gari jingine. Tunaenda kwenda kuliona pale, tuanze kuangalia pale muone. Hey, unaona kivuli hiki kilichoko hapa, hiki kivuli kilikuwa kilifutwa namba za gari jingine, wakachora hizi namba upya, mnaziona? Maana yake gari ilikuwa na namba zake nyingine, ikafutwa, wakachora kaingiza gari nyingine.
Mnaona tena hapa hiki kioo pia kimeandikwa hivyo, wamefuta nao wameandika gari hii, hizi namba hazikuwa za gari hii, zimeandikwa gari za namba nyingine. Kwenye vioo vyote mnaona, vioo vyote mnaona hivi, mnaona kivuli hiki, hiki kivuli kinaonyesha kulikuwa na namba nyingine, lakini ikachorwa hizi zinazoonekana kwenye plate number T 864 CQA. Kwa hiyo vioo vyote mnaviona, lakini chassis number imekatwa kibati. Naona kimepuliziwa rangi nyingine. Mnaona rangi hii haifanani na rangi hii.
Wameshindilia puti, wameshindilia puti kwa ajili ya.
Kwa hiyo wamechezea hizi puti wameweka kwa ajili ya kuficha uhalifu. Tumeelewana? Lakini mnaona gari hii, gari ni timu ya 661 CAV. Ni Toyota Prado, ni Cruiser Prado, mnaiona hii. Lakini kwenye kadi inasomeka Land Cruiser Colorado. Land Cruiser Colorado. Kwa hiyo mnachoona hii, kwa hiyo gari halisi ya hii chassis yake mnaiona. Chassis ya hii imegongwa kwa mkono, imekwenda kuandikwa kwa mkono, lakini chassis halisi ya gari hii ni hii, imekutoka kiwandani Japan. Hii ndio chassis halisi. Kwa hiyo maana yake hii ni gari nyingine ambayo tunaitafuta sasa. Hii gari ni nyingine na hii gari ni nyingine. Kwa hiyo gari hii imepewa hii, ikaingizwa kwenye mfumo wa kusajiliwa. Kwa hiyo maana yake gari inaweza kuwa ni gari ilikuwa inatoka nje ya nchi, inatoka Dar es Salaam kwenda pengine nje ya nchi, pengine ni IT, ikaibiwa, ndio ikawa ikabomolewa hiyo. Kubomolewa hapa wakaingiza sasa kuchora, watakuwa wameingiza kuchora. Unaona hapa walikuwa wanapiga grenda. Lakini ukiangalia zile namba zilizoingizwa kwenye hizi chassis, na mnaona hizi za chuma kutoka Japan, zile zimeingizwa kwa njia ya mkono wa kuchora, kwa mkono wa binadamu. Kwa hiyo hii gari ni ya wizi automatic. Kwa hiyo mnaweza kuona hii ni mifano michache. Ukiona gari hili ukaona na gari hili. Kwa hiyo sasa wameingilia mfumo wa usajili. Ndio tukawa tunazungumza ni vema mifumo mingine, taasisi nyingine zinazoshughulika na usajili kabla hazijashughulika na usajili zikatueleza, zikashirikiana sisi. Kwa sasa hii gari sasa inabidi tuitafute. Hii gari iko wapi? Ambayo chassis namba zimehamishwa zimewekwa kwenye gari hii na kadi zinasomeka hiyo. Lakini gari halisi sio hii. Hii ilikuwa ni gari hii.